Mwanafunzi shuleni. Kwa sababu gani? Anaomba, amefundishwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Bwana anamfundisha? Amelitafakari neno lake. Sasa wengi wanafikiri kufanikiwa ni kubeti, michezo ya beti. Leo tuna wanafunzi wetu wana beti. Wewe nenda, yani nenda saa 4 saa 5 kwenye hayo magala ya kubeti. Hapa padogo wamejaa mle watu. Mikeka. Akili yote ipo kwenye mikeka. Kwa hiyo unakuta akikaa na tafakari tu, sijui itashinda timu niliyobeti. Kwa hiyo unakuta muda wake mwingi badala ya kumtafakari Mungu anatafakari mipira, anatafakari mikeka. Akisikia imeshinda kanyong'onyea. Wewe unaona mtu anazimia leo, unaona mtu Yanga na Simba iliposhinda Yanga, kuna mtu alifariki na mikeka. Yaani ameshaweka mikeka ya kutosha alafu imechanika. Kwa hiyo inabidi afariki. Watu wanasema yani watu wana mapenzi kweli, mpaka kafa. Sio mapenzi, mikeka yake anawaza mikeka yangu na nimeweka bondi simu yangu labda ya 300,000. Haya, nimekopa kule 100,000, nimebeti mikeka ya kutosha. 100,000 imeenda na simu imeenda. Kwa hiyo mtu pressure, hiyo ndo kazi ya shetani. Bwana asifiwe sana. Watu wasiujue ukweli. Anajua kabisa hao watu wakiujua ukweli watafanikiwa. Kwa hiyo anaonyesha kama ni msaidizi vile, kama ameleta msaada, lakini anaumiza watu wa Mungu. Vijana wetu wanaumia, watoto wetu wanateseka kwa sababu mzazi anapata hela anapeleka kwenye mikeka. Yaani ni ulevi mbaya umeingia duniani. Bwana asifiwe sana. Mbaya kwa sababu unapiga mpaka watoto, si wakubwa, si watoto, si vijana, wanabeti leo. Lakini angalia njia za kufanikiwa ambazo Mungu ametuambia ziko wazi, ziko wazi kabisa. Ndio maana nimetaka kila mmoja asome ili ukalili haya mambo. Bwana asifiwe sana. Yakae kichwani. Wengi wenu hamna maandiko. Yakalilishwe hayo, yakae humo kichwani. Turudie Yoshua 1:8. Sura hiyo 1:8 nataka uikalili, ikae humo kichwani. Mwingine mnasoma tu mnapita la la la, una safari ndefu. Leo weka kituo hapa ili andiko likae ndani yako. Yoshua 1:8 tuparudie tena kabla hatujaenda andiko la pili. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kuyatenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Naona eh? Njia za kufanikiwa ziko wazi, kiroho na kimwili. Na unapolitafakari neno, maana yake unapata faida nyingi. Kiroho pia unakuwa vizuri. Neno la Mungu linapokaa ndani yako, maana yake kiroho pia uko vizuri. Ukiona mimi naomba nateleza tu, maana yake neno la Mungu liko ndani. Huna neno ndani, maombi mazito. Bwana asifiwe sana. Si tunaonaga Jumapili tunatembelewa na wageni hapa. Saa ya maombi mwenzako anashangaa. Anaona kama watu hao, yaani kama hayupo. Na mimi ndo maana nikianza kuomba naanzaga na wale wageni ili wadhalilike, wajue kabisa walikotoka hamna kitu. Bandika mkono, mipepo inapupuruka, peleka madhabahu. Anaamka yuko huku. Anashangaa sio kanisa lake analosali kila siku. Na akajiangalia mchafu. Huna neno. Bwana asifiwe sana. Hana neno, ndio maana anaomba yaani anaona maajabu. Hana neno, huwezi kuomba kama neno liko aliko ndani. Kwa hiyo faida neno linapokaa ndani yako, unajua kuomba. Maombi ni njia sahihi ambayo Mungu ameichagua kuwapa majibu watu wake. Ni njia tunayopokelea majibu yetu kwa Mungu. Lakini maombi ni silaha. Kwa hiyo mimi ninapokuwa na neno, nina silaha ndani yangu. Kwa hiyo kiroho niko vizuri, shetani hawezi kunitesa. Lakini pia neno hili unapolitafakari, Mungu anakufundisha kupitia neno. Ndio yule mtoto aliyenipa ushuhuda Jumapili, kafundishwa kwa sababu ya kutafakari neno. Bwana asifiwe sana. Haleluya kabisa. Hata mimi mwanzo nilipata shida sana. Nilikuwa nikifunga hata kama ni mfungo tu wa masaa 12, kichwa tu kinabaki. Yaani ninaisha. Hata mfungo tu haya huu wa kitoto wa asubuhi mpaka jioni, nilikuwa naisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siku moja nimeenda kanisani, mchungaji anafundisha. Anafundisha watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Akatoa mfano, angalia tu binadamu alivyokuwa amekosa maarifa. Anasema anachukua mahindi, anakoboa pumba zile, anapelekea nguruwe na kuku. Kuku anataka sana anapokula pumba, na nguruwe anakuta shavu hili, nguruwe anayelishwa pumba shavu hili. Alafu yeye mwanadamu anachukua lile bua ambalo halina protini yoyote, ndo analisaga, anafurahia, unga umetoka mweupe, kumbe ni mabua. Kwa hiyo akila hakuna chochote kinachoingia, kile kiini kimeenda kwenye pumba. Pumba anapelekwa nguruwe, nguruwe shavu nene. Mmeshawaona manguruwe yale yanayolishwa pumba eh? Kamdomo kafupi hii. Lakini angalia hata kuku wanaolishwa pumba, angalia mifugo mingi inayotunzwa kwa pumba ni wanene. Bwana asifiwe sana. Akasema wanadamu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ile inayobaki ile nyeupe haina kitu, ni bua lile. Mimi nikalichukua lile neno, nikalitafakari, nikaondoka nalo. Nikasema ndio maana na mimi nikifunga naisha haraka, sina kitu mwilini. Na ni kweli nifunge masaa 12 nilikuwa mpaka napepesuka. Kwa hiyo nikaweka sheria, mama, kwanza sasa ugali ni dona. Kama tunapika ugali hapa ni dona. Habari za sembe zikome hapa nyumbani. Tukakubaliana. Kampa somo nililojifunza, akasema maana nilikuwa nakuja peke yangu. Akasema kweli. Kaanza kusaga dona. Kweli hata nifunge tatu kavu siishi kama kipindi kile. Bwana asifiwe sana. Hata nifunge sijui siku ngapi. Mwe maana tumepiga 21 hapa. Bado tuna afya zetu. Bwana asifiwe sana. Mwanzo ilikuwa ipo hivi ni kichwa. Lakini neno nililitafakari nikatambua, ala, kumbe tunapoteza protini, tunakula mabua. Lakini akatoa mfano mwingine akasema, mwangalie panya, ukiweka mahindi ndani anakula tu kile kiini. Anajua hiki ndio cha thamani, lile bua lile wala hana haja nalo. Angalia wadudu fulani wale wanaopenda kutoboa mahindi, wanatoboaga kwenye kiini. Wanakula kile kiini cha ndani, kale kanyumba kale wanakuachia wewe. Sasa akasema tunapitwa akili na wadudu, tunashindwa na sisi na panya. Mimi nikakataa, siwezi kupitwa na panya. Bwana asifiwe sana. Nikaanza kusaga dona. Imenisaidia hata nifunge namna gani, siwezi kuporomoka kama miaka ile. Miaka ile nilikuwa nabaki na kichwa. Yaani ukiniona ni kichwa, kwa nini? Ni sembe. Sembe imejaa mwilini. Kwa hiyo haina protein, haina kitu. Lakini toka nianze kula dona, hata nifungeje, mwili wangu nabaki pale pale. Bwana asifiwe sana. Neno lilinibadilisha. Na huyu mtoto neno limemfanya aanze kuona matokeo kabla hajaingia hata kazini. Bwana asifiwe sana. Mimi nilimwambia kama hajakwambia hiyo milioni 1 ikifika Disemba ya nini? Unamaliza lini? Akisema tunamaliza mwezi wa 11. Ndio mtihani wa mwisho. Nikasema pengine Mungu ameshajua mkopo utapata asilimia 100. Ndio maana ameanza kukufundisha. Nimemwambia lakini hii ya kwangu mimi kibinadamu. Lakini yeye mwenyewe aliyeanza atakwambia. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Fikiria kama sikutafakari neno asingejua hayo. Kwani tuna watoto wangapi wanasoma? Waulize wanapomaliza chuo kwamba umebaki na ngapi? Hata wale waliokuwa wanapata mkopo wa asilimia 100, anamaliza chuo na kamaliza na kila kitu. Habaki na chochote. Kwa nini anasema ni muda wangu wa kula bata? Ni muda wangu wa kutu. Ndio maana angalia pale zile baa za pale wasiku zinavyojaa Ijumaa, Jumamosi. Usifikiri watu wazima wanajaa pale. Nenda, ni wanafunzi. Ni wanashindana. Yaani mtu anatunga uongo mzuri, anapeleka kwa wazazi wake, wanatuma hela, weekend yuko pale. Bwana asifiwe sana. Huyu anayefanya hivi hana tafakari ya neno ndani yake. Kwa hiyo anaona nimewakomesha wazazi kwa sababu hawakusoma, mimi napiga raha. Huyu mwenye neno Mungu anawahurumia wazazi wake. Kwa hiyo kwa kuwa wazazi hawana neno ndani, hawezi kuwafundisha, maana Mungu hawezi kukufundisha kama huna masikio ya roho, huna neno. Kwa hiyo anasema kwa kuwa wewe tayari unalitafakari neno langu, nitakufundisha wewe. Kile kile kidogo wanachokuletea utakitunza, utapunguza mzigo kwao. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kwa hiyo hata mimi na wewe tunayesikia, ili niweze kutembea katika njia za ushindi, Ni ushinde huu ulimwengu ulioharibika, lazima tafakari neno la Mungu. Lazima utafakari neno la Mungu. Usipokuwa na tabia ya kutafakari neno la Mungu, kuushinda huu ulimwengu ni ngumu. Kwa sababu shetani ndo Mungu wa ulimwengu, ndo Biblia inavyosema. Atakufundisha yeye kama Bwana asipokufundisha. Usipokuwa na neno ndani utafundishwa na shetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima Bwana akufundishe. Na Bwana ili akufundishe lazima aone unatafakari neno lake. Usipokuwa mtu wa kutafakari neno lake, shetani atakufundisha kwa sababu ndio ulimwengu wake. Na sisi tunamshinda kwa sababu Yesu alishatangulia kushinda, na yeye akasema katika mambo yote, katika mambo yote mtashinda na zaidi ya kushinda katika mimi nitakayewatia nguvu. Kwa hiyo tunashinda kwa sababu yuko Mungu anayetutia nguvu, anatutia nguvu kwa neno lake, sio nje ya neno lake. Mungu haendi nje ya neno lake. Ndio maana hata ndoto ukiota, ukiona haipo, haishabiani na neno kabisa, tunasema hayo ni mapepo, kemea. Lakini kama ni ya Mungu, ni kama ni ujumbe wa Mungu, lazima itagusa kwenye neno. Yaani haendi Mungu nje ya neno lake. Bwana asifiwe sana. Haendi nje ya neno lake. Itagusa tu. Yaani kama ni Mungu utaona tu kuna viwili vitatu vimegusa kwenye Biblia. Story inaweza kawa ndefu lakini kuna mawili matatu yamegusa kwenye neno. Najua huyu ni Mungu kasema na. Lakini kama ni mapepo nakuta iko nje ya Biblia mwanzo mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana. Iko nje ya Biblia. Kwa sababu Mungu hawezi kusema na wewe nje ya neno lake. Lazima lipitie hili. Ndio maana linaitwa hili ni neno la nani? La Mungu alilosema na wanadamu. Alisema nao wa kwanza mpaka mwisho wa nyakati. Wote anasema na neno. Haleluya kanisa. Andiko lingine, twende andiko lingine. Leo nimesema naenda kidogo kidogo ili neno hili likae. Andiko hili limekaa kichwani mwako? Limekaa eh? Joshua 1:8 mpaka 9 au Joshua 1:8, kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Ukitafakari usiku na mchana upate kufanikiwa katika njia zako zote na kustawi sana. Hata mtu akikuamsha usingizini, Joshua 1:8 unahitaja kama maji. Twende andiko lingine. Nipo kwenye pointi hii ya kutafakari neno. Wakolosai sura ya 3:16. Wakolosai 3:16. Washa taa za mbele. Kitabu cha Wakolosai ni Agano Jipya. Maana Wakolosai unaweza kawa unatafuta Agano Jipya la Kale. Agano Jipya mbele kabisa kwenye barua za Paulo huko. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16. Tumefika hapo. Haya, anasema hivi. Wakolosai 3:16 anasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mlifanyalo, tuseme wote, na kila mlifanyalo. Sema na kila nilifanyalo. Na kila nilifanyalo. Anasema na kila mlifanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Paona hapo eh? Neno la Mungu, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Hiyo itakupa kushinda ulimwengu. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, ulimwengu huu hauwezi kukusumbua. Ndio maana unaona michezo mingi imetokea leo. Sisi wenye neno ndani hatujawahi kucheza hata siku moja. Minyoo mingi imeingia leo hapo duniani, sisi wenye neno wala hatujanyoa hiyo minyoo. Mavazi mengi yameibuka leo hapa duniani, sisi wenye neno wala. Kwa nini? Limekaa neno la Mungu kwa wingi. Kwa hiyo wengine ni fashion zinapoibuka zinawachanganya kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi wenye neno wala Tunaona ni upuuzi tu umeinuka kwa wingi. Kama halipo kwa wingi, vitaibuka vifasheni vya shetani vitakuchanganya. Utashindwa kuvaa hapa kanisani, lakini utavaa unapoenda kwenye harusi, utavaa unapoenda kwa ndugu zako, utavaa unapoenda mikoani. Utatii tu hapa kanisani kwa sababu mchungaji hataki, lakini ukienda kwingine unavivaa. Ndio maana nakutanaga na washirika wangu hapa huko nje, ni aibu hata kusalimiana nao. Anatisha kavaa sawa sawa na dunia. Kwa nini? Neno kwa wingi ndani halipo. Ndio maana akitoka hapa anatamani dunia. Bwana asifiwe sana. Sasa ili ushinde ulimwengu, neno likae kwa wingi. Linapokaa kwa wingi ndani yako, mambo ya ulimwengu unayadharau kabisa. Na unapoyadharau ndio kufanikiwa kwako. Yaani Mungu sio kinyonga, yaani atembee na wewe kanisani, alafu ukitoka kule nje unabadilika, alafu na yeye abadilike awe na wewe kule nje. Anataka wewe yule yule unapokuwa hapa kanisani uwe na kule nje vile vile. So huku kanisani unakuwa kikanisani, kule nje unakuwa kiinje. Hiyo si sawa. Kweli nakwambia. Ndio maana hata mimi, yani wewe ukiokoka vizuri, neno likikaa kwa wingi ndani yako, huwezi hata nyumbani. Wako wa baba wengine akiwa nyumbani unakuta ana kile kinini kivesti cha ndani, na vibinti vyake viko hapa, vitoto vyake vya kiume viko hapa. Unakuta anakaa labda na ndugu zake wengine wako hapa, ana kivesti cha ndani likifua ili watoto wanaliona. Huyu hana neno. Kwa yeye anajistiri anapokuja kanisani. Akiwa nyumbani mtupu ndo ana neno huyo. Sasa Mungu hawezi kukaa na mtu kama huyu. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka unapokuwa kanisani na nje uwe vile vile. Kwa sababu Mungu yule yule unayemwabudu hapa ndio yule yule atakayekuwezesha kule nje. Usifikiri wako wawili, kuna anayekaa hapa kanisani alafu kuna anayekaa kule nje. Ni yule yule. Kwa hiyo unapomheshimu hapa, heshima ile ile uwe nayo nyumbani, heshima ile ile uwe nayo kazini, heshima ile ile uwe nayo mitaani, heshima ile ile isibadilike. Ndipo utakapofanikiwa sana. Ndio maana anasema mkionyana kwa zaburi. Zaburi ni neno la Mungu. Mkimshukuru Mungu ambaye ni baba yenu. Mkionyana kwa tenzi za rohoni, maana yake kwa neno la Mungu. Akikosea mwenzako mwelekeze kwa neno, mwambie imeandikwa. Ndio maana sisi wanaonyoa viduku wakija hapa tunawafunulia maandiko, imeandikwa kunyoa hivi ni dhambi. Wanaovaa nguo fupi wakija hapa tunawafundisha imeandikwa kuvaa nguo fupi ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Ndio tunamwonya kwa nini? Kwa zaburi na tenzi za roho. Haleluya kanisa. Wakati mwingine huko nyumbani mwenzako amekengeuka, neno la Mungu liko ndani, chukua zaburi, imba. Mwimbie zaburi. So unamnunia. Mwenzako kakasirika na wewe unavuta midomo. Manake ni ngoma draw, hakuna mshindi. Chukua zaburi, imba. Bwana asifiwe sana. Mwenzako kapunguza upendo, chukua tenzi, mwimbie nyimbo za upendo. Ziko nyimbo za upendo kwenye tenzi, si ndio? Mungu ni pendo, apenda watu. Ushaona kuna upendo umepungua. Mungu ni pendo, anipenda. Anajua tu wimbo naimbiwa mimi. Bwana asifiwe sana. Anasema mkionyana kwa zaburi na kwa tenzi, kwa nyimbo, sio kwa kuneneana maneno mabaya. Sasa haya anayafanya mtu ambaye neno la Mungu liko kwa wingi kule ndani. Kwa sababu neno la Mungu liko kwa wingi ndani, hasira haina nafasi. Kiburi hakina nafasi. Ukifanyiwa vibaya unakuta unaletewa wimbo tumwimbie huu hapa. Mwimbie wimbo huu hapa. Na ule wimbo unakuwa kama somo kwake, kama injili kwake. Inampiga. Bwana asifiwe sana. Ule wimbo unaoimba anaona kabisa unampiga kule ndani. Wakati tunaokoka tu, ugomvi na mke wangu ulikuwa hauishi. Shetani hakutaka sisi tuokoke. Kwa hiyo ilikuwa tunagombana mpaka mlangoni, sio kanisa hili. Mpaka pale ugomvi, yani mpaka pale. Kwa hiyo tukiingia, yeye kakaa huku, mimi nimekaa huku. Mchungaji akihubiri tuna hili la kwako hilo, hilo la kwako. Yaani yeye Hapo mchungaji kasema na mimi. Na mimi ukasema hapa kasema na yeye. Kwa hiyo tukiangaliana macho yanagongana, unarudisha haraka kwenye Biblia kama ulikuwa umwangalie. Lakini moyo unasema wewe sawa sawa. Ikawa hivyo, tukawa tunaenda hivyo. Mwishoni magomvi yale yakawa yanazidi. Yaani shetani bwana hapendi hii njia. Hapendi. Tusingepangiwa vizuri. Nafikiri alitaka tufarakane kwa sababu alijua ya mbele. Bwana asifiwe sana. Alijua tuna watoto wengi kiunoni. Manake nyinyi. Alijua hao mwishoni watakuja kumtumikia Mungu, watakuja kuwa na watu, watawafundisha watu njia ya Bwana. Kwa hiyo akawa anajaribu kutusambaratisha. Sasa mwishoni huku mwenzangu neno likawa limekaa ndani, limeanza kukaa. Kaka. Sasa nikimkosea anaweka zile nyimbo za kuabudu zile za huzuni. Anaweka kwenye simu yake. Nakumbuka wimbo mmoja alikuwa anapenda kunipigia huo. Nachukua simu hapo jua nimemkosea. Anaweka Baba yangu wa mbinguni, kama mnaujua. Ameimba mwanaume. Ni kweli Bwana, wewe ni mshindi, uweza. Mnaujua huo? Anaweka huo. Sasa zikianza kuimba kule ndani, wewe uliyemkosea sasa unaona kabisa hapa hii hukumu ni ya kwangu. Unatafuta namna ya kupatana. Na hizi nyimbo zina nguvu. Umefarakana hapo zinaimba hizo, anakuimbia wewe. Yaani umemtenda vibaya. Hatukuwahi kupigana. Lakini ugomvi mnajua haukosekani kwa wanandoa. Bwana asifiwe sana. Mungu alinisaidia kupiga. Huo mkono alinivunja kabisa. Kwa hiyo ikawa mwenzangu ameanza kupona hapo. Nipo kwenye hiyo point ya mkionyana kwa tenzi na zaburi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anaweka hizo nyimbo za huzuni. Kwa hiyo zikipiga pale unajisikia hatia kwa kile ulichomfanyia. Ukitoka hapa unaingia mwingine wa huzuni tena. Ukitoka unaingia kwa hiyo wewe unajisikia hatia, kwa nini nimemtenda vibaya? Unajua mwanaume tumepewa kitu, lakini ukiokoka Mungu anakiua kabisa. Mwanaume amepewa kiburi cha kuomba msamaha. Yaani ana huo moyo mgumu wa kusema nimekosa. Kama hujaokoka. Unajua ukiokoka ni rahisi kumwambia mtu nisamehe. Ni rahisi kwa sababu Yesu amekufinyanga finyanga. Lakini hujaokoka au wokovu wenyewe ndio bado unanukia nukia. Unakuwa na moyo mgumu kumwambia mwanamke nisamehe. Unaona kama sijui utapungua, sijui wanaume wako utaisha, yaani sijui shetani anatuwekeaga akili mbovu kabisa. Yaani unaona kabisa nafasi hii hapa ya kusema nisamehe mwenzangu, lakini huko ndani kunapigana, unasemaje nisamehe wewe mwanaume? Ile ni tesa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukienda kanisani hivyo, siku moja tumetoka tunaenda kanisani, ugomvi umeanza ndani. Yeye anataka aende Katoliki, mimi namwambia twende kwenye kanisa la wokovu. Kwa hiyo sasa inabidi asikilize mamlaka. Mwambie ukienda huko, ukitoka huko unaenda huko huko. Sirudi hapa. Shetani yuko kazini, wokovu ule wa kwanza. Ndio maana bila Yesu tusingefika hapa. Bwana asifiwe sana. Anakuwa kazini, anajua ya mbele. Hizi hamna haya mambo, tulishasahau bwana. Anajua ya mbele. Kwa hiyo tumetoka pale, yeye ameshurutishwa sasa, anakuja ananifuata mimi mita mwingine kule, mwingine huku, mwingine kule, mwingine huku. Unatembea unamtukana moyoni tu. Yaani ukigeuka hivi umeshatukana moyoni. Na yeye kule amejibu moyoni, anakujibu la moyoni. Mnaendelea na safari. Tukafika stendi sasa. Namwangalia kwa hatua zile pale, gari hii ya Taiwan, nikapanda. Na yeye kaja, kajua mwenzangu kapanda huko, bila pande tu. Siti hamna, ameenda kukaa nyuma, mimi nimekaa mbele. Mimi amekuja kwanza, nimelipa nauli za wawili. Na yeye anajua kwa ugomvi huu siwezi kulipiwa nauli. Na yeye kule nyuma akatoa ya kwake. Tunashuka stendi, sasa nimemwambia nimekulipia nauli, ile hela ulionayo utatoa sadaka. Anasema mimi nimelipa nauli ile sadaka. Sasa kweli shetani kweli mjinga ise. Kwa sababu nilimpa ya sadaka. Kwa ugomvi ule akajua yule hata nauli hawezi akatoa. Hii sadaka ngoja nitoe nauli. Na mimi kule nimetoa nauli ya huyu. Na gari lilishaenda. Naona shetani alikuwa na akili mbaya. Bwana asifiwe sana.
Tulipitia humo, lakini hatuachi. Yaani kuna nguvu moja imetushikilia pamoja na magomvi yote, bado tunamtaka Yesu. Tunagombana lakini kwa Yesu. Ikapita, Mungu akatuona kweli watoto wangu mmeamua kunifuata. Hiyo hali akaiondoa. Bwana sana. Ile ya kupigiwa nyimbo nayo ikaja ikaisha. Mkaja tukajuana. Tulipojuana ndipo tukaanza maombi ya pamoja. Bwana asifiwe sana. Tuliwahi kumhamisha mchawi temboni kule. Chumba hiki, chumba hiki. Maombi, tulipiga maombi akaondoka. Ondoka kabisa. Yaani akaondoka, beba kila kitu baada ya kumaliza. Yaani alitutesa sisi shetani tulipotambua na kujua ukweli. Tukawa tuna maombi ya kushikana. Bwana asifiwe sana. Tuliomba haya maombi. Shikana mikono hivi. Tunasoma neno, tunalitafakari wawili. Tunaingia shikana mikono, anza kuomba. Omba, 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 omba. Ile ina nguvu. Ina nguvu. Wewe unasema na mwenzako anasema, wewe unasema na mwenzako anasema. Ni maombi. Kama nilisali sawa. Tukaanza kuona Mungu anaanza kusema na sisi. Anaanza kusema na sisi. Siku nyingine anapata ndoto mimi, ndoto hiyo hiyo na yeye anaambiwa. Siku nyingine anapata ndoto mimi, nikimsimulia yeye akibisha, usiku wake na yeye anaambiwa. Sema hapa sasa tumekaa kwenye line, tumeingia kwenye mstari. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa neno tusingekuwa na tabia ya kulitafakari neno, shetani angetusambaratisha. Kwa sababu lengo la shetani, yani kipindi kile sisi tunaona tu ni washirika, yeye shetani alikuwa tayari analiona hili kanisa. Anaona hawa hapa watakuja kuwa hivi watumishi. Kwa hiyo watachakaza ufalme wangu. Kwa hiyo mapema ni wasambaratishe. Bwana asifiwe sana. Hata wewe unaona mnapitia mahala fulani magomvi na nini na nini, shetani anajua kesho kuna nini kitatokea kwetu. Kwa hiyo anawapiga leo mshindo msifike kwenye ile hatima. Anajua huyu na huyu wakikaa pamoja kuna baraka Mungu ameiamuru juu yao. Kwa hiyo nipige leo wasifikie pale. Mkishinda hapa kule mnafika. Ndio ilikuwa sisi. Shetani alijua. Nilikuwa sina hata wazo yani kwamba wala najua tu mimi nimeokoka kwa ajili ya roho yangu kwenda mbinguni basi. Haya utumishi wala yani sikuwaza. Lakini shetani alijua hawa. Siku moja tunamwombea mama hapa. Nakumbuka pepo lilisema hivi. Ndio maana tulitaka tumue kipindi akiwa mdogo. Tuliyajua haya. Pepo liliongea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anajua baadaye sana ya mtu itakuwa. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kutafakari neno, Mungu atakuambia katika kutafakari, atakufundisha. Ndio maana hapa anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako. Ili ufanikiwe ushinde ulimwengu, likae kwa wingi, sio kidogo. Jaza maarifa ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo wakati mwingine linakuja la kuja, unajua tu ni shetani wewe, sipambani mimi. Wa kunipigania mimi ni Yesu. Kwa hiyo inuka utakapoinuka, mimi silipi kisasi. Mimi sinuni. Mimi sikasiriki. Wewe fanya utakapofanya, silipi kisasi. Bwana asifiwe sana. Ukilitafakari neno utaushinda ulimwengu. Andiko lingine, Waebrania, ili itakuwa la mwisho tuingie kwenye maombi. Waebrania 4:12. Waebrania 4:12. Kumbuka somo linasema njia rahisi ya kuushinda ulimwengu ulioharibika au wa dhambi. Nasema tuko kwenye point inasema ni kwa kulitafakari neno la Mungu. Tumeona kwenye Joshua kule Mungu anamwambia neno, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali kitafakari usiku na mchana yaliyoandikwa humo na kuyatenda. Tumeona Wakolosai inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Likikaa kwa wingi utaushinda ulimwengu. Twende Waebrania 4:12. Waebrania 4:12. Anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wowote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya Nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unaona hilo neno lilivyo na nguvu eh? Neno la Mungu lipo hai. Yaani tunaposema neno la Mungu ni uzima, liko hai. Ndio maana lina uwezo wa kukufundisha, lina uwezo wa kukuelekeza kama alivyomwelekeza yule mtoto. Lina uwezo neno la Mungu wa kukuambia kachukue kile, changanya na kile, kitatokea hiki. Neno la Mungu ndio lilimuongoza Yakobo kwamba ili uteke utajiri wa Labani aliyokudhulumu mara kadhaa, chukua fito zile, chalanga hivi, weka kwenye maji, mbuzi wakija kunywa, wakipanda wote watachukua milija milija. Neno lilimfundisha. Si Mungu alishuka hivi akamwambia Yakobo nenda hivi na ni neno, alilitafakari neno. Kwa hiyo hapa Waibrania anakuambia neno la Mungu liko hai. Yaani kitu chenye uhai ni kinachoweza kusema, kusikia, kuona, kwenda, kufanya. Mimi niko hai, nina uwezo wa kufanya chochote, si ndio? Kwa sababu niko hai. Nikifa sina uwezo wa kufanya. Kwa hiyo neno la Mungu liko hai, ndio maana lina uwezo wa kuumba, lina uwezo wa kuelekeza, lina uwezo wa kukufanikisha. So betting zile hazina uhai. Ndio maana nasema shetani anataka kuua mpango wa Mungu kwa wanadamu. So anataka ameshaua. Vijana wengi leo wamelewa kwenye betting. Kwa hiyo maisha yake ni ya kubeti. Anafikiri ndani kule kuna uzima. Hakuna uzima katika betting. Ni kuharibikiwa tu. Wewe njoo tuone baada ya kizazi haya yasipokemewa haya. Baada ya kizazi hiki kijacho tutakuwa na kizazi kivivu ambacho hakiwezi kufanya chochote, ni kubeti, ni kubeti, ni kamari. Kwa hiyo mtu anakuwa anamchukua mke wake anaenda kumweka betting, bwana na beti mke wangu, nisiposhinda, nikishinda nakuja kumgomboa. Si mliona kwenye mpira mmoja alifanya hivyo mwaka jana, sijui ile Yanga na Simba, akaweka pondi mke wake. Mliona zile taarifa habari eh? Amemwambia kabisa mkishinda nyinyi chukua mke wangu. Ndo akili hiyo hiyo ya betting ya mikeka kabisa. Tuliona mpaka wamefikishana sijui kwenye vyombo vya sheria kwamba huyu bwana aliniambia ikishinda timu yangu nikachukue mke wake. Sasa kwa thamani ya mke unambeti kwenye Yanga na Simba. Hivi una akili kweli? Bwana asifiwe sana. Una akili kwa sababu mke ni mwili wako. Biblia inasema mke ni mwili wako, na inasema apataye mke apata kitu chema. We kitu chema unaweza ukakibeti. Kwa hiyo wasipokemea haya uko mbele, mtu anaona jana nimepoteza 30,000 kwenye betting, na leo ana hasira akaendelea kucheza ashinde, hana anaenda kuweka bondi cha thamani. Sasa hizo wanaweka visimu, wanaweka nini, wanaweka vishati, mtu anaenda na kiatu, bwana shika kiatu hiki nipe 2,000. Anataka kabeti. Sasa tutakuja kuwa na kizazi cha ajabu kabisa nakwambia. Ni kwa nini wanaishi haya? Hawana neno, hawatafakari neno. Uhai wa mwanadamu, uhai wa maisha ya mwanadamu upo kwenye neno la Mungu. Neno ndio linaloweza kukuelekeza jambo na ukalifanya likaleta manufaa kwako na kwa kizazi chako. Bwana asifiwe sana. Sio kwako tu, mpaka na kwa kizazi chako, kwa neno ukikuelekeza. Sasa Mungu ndo aliyesema na tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Maana yake kula yangu mimi, lala yangu mimi, vaa yangu mimi, wapi nitaishi, wapi nitamiliki, wapi nitatawala, Mungu ndo anajua. Kwa hiyo mimi ni kulitafakari hilo neno. Hapa anasema tena li jepesi, lina uwezo wa kutambua mawazo ya moyo, kwa sababu moyo daima ndo unaopokea mawazo mabaya. Jambo lolote naanza kulipitisha huku moyoni. Kwa hiyo neno la Mungu unapokuwa limekaa kwa wingi ndani yako, moyo wako unapoanza kutafakari ubaya, neno lile lijepesi ni kama upanga wao kuwili, linaenda linaharibu yale mawazo mabaya. Haraka haraka linayaharibu. Anasema lina ukali kama upanga wao kuwili. Kwa hiyo mimi ninapokuwa na tabia ya kutafakari neno, shetani atapitisha wazo moyoni mwangu. Ninapoanza kulitafakari lile wazo baya, neno la Mungu linakuja linapiga lile wazo au linafyeka lile wazo baya. Na mimi linanitokea mara nyingi, mara nyingi nimeona sasa hivi. Yaani naweza nikawa natembea hivi, ghafla wazo baya linaanza kutembea huko. Ghafla ndani roho inaniambia kemea hilo wazo, na kemea. Unaenda hivi, Ghafla moyo unaanza kuwaza vitu vibaya. Neno linaniambia, yani roho inakwambia kemea hilo wazo. Unaona nalikemea. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Maana yake moyo unapokea. Ndio maana Daudi kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 11 akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Moyoni mwangu nimeliweka neno la Mungu. Kwa sababu moyo unapokea mawazo, unatafakari vitu. Unapovitafakari baadaye vinapandisha kwenye akili. Akili nayo mwishoni unaenda kufanya tukio. Sasa ukiwa na neno, ukiwa na tabia ya kutafakari neno au neno la Mungu linapokuwa kwa wingi, wazo baya linapopita moyoni, neno lile ambalo lina uhai lijepesi kutambua mawazo ya moyo, tayari linatambua kule moyoni kuna vitu vimeanza kufikirishwa. Yaani ni hivi, Musa alipokuwa na Mungu kule mlimani kwenye mfungo, mabaya yalipoanza kutendeka kule kwenye kambi ya Waisraeli, Mungu akamwambia Musa, shuka kule, wameshaanza kujaribia, si ndio? Musa akashuka akakuta wameshatengeneza lindama wanaliabudu. Na mawazo mabaya yanapokuja moyoni, una neno kichwani, una neno la Mungu ndani yako. Lile neno haraka sana litakwambia kemea hilo wazo ni la shetani. Kwa hiyo unapokemea lile neno lijepesi kutambua mawazo ya moyo. Yaani ni jepesi kutambua moyo. Sasa unataka kudanganya. Moyo wako unataka kufanya hivi, moyo wako unataka kwenda hivi. Moyo kwa hiyo jepesi litatambua, litaharibu lile wazo. Bwana asifiwe sana. Unawaza kama mama mmoja nilimwombea yule, anawaza eti jamani shetani. Yaani shetani amemfundisha hivi, huyu mume anakunyanyasa. Hakuna jamana kinachoendelea hapa. Kuna thamani gani ya kuishi? Kwa hiyo ukishavuna mpunga, ukishavuna huo mpunga, kulikuwa na sijui na mahindi, wawekee watoto wako chakula cha kutosha, alafu jiue. Unaona? Na mama amelikusudia hilo, yule mama amekusudia kabisa kwamba nasubiri nivune mpunga na mahindi yangu niwawekee watoto wangu chakula ili nikifa wasipate shida ya chakula. Hivi watakula miaka mingapi? Kwa hiyo akawa amejipanga hivi. Sasa Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. Nikaenda ile nyumba. Nifika pale, nikaribishwa barazani. Si unajua nyumba zingine ukija wewe mtumishi ndio na kwenye TV kunabadilika mpaka kwenye redio. Kama aliweka TBC hapa atajitahidi kutafuta TV hapo. Kwa hiyo akaanza kuhangaika na CD, akaweka CD moja ya kuabudu ambayo ukiweka inaenda mpaka kule unaona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitendo kile cha kuweka tu zile nyimbo za kuabudu tayari mimi zikaanza kunitafakarisha. Nikaanza kuona yanayoendelea pale nyumbani. Kwa hiyo yeye anahangaika kule, nikamwita mama njoo mara moja. Maana tayari ule uwepo, ule wimbo umeshusha uwepo wa Mungu. Na Mungu tu alitaka amponye yule mama. Kwa hiyo mama njoo mara moja, anatoka jikoni hivi anakuja pale, sema hey mtumishi, naona unabarikiwa na wimbo. Ambia sana, wimbo unanibariki sana. Lakini kuna vitu Mungu ananiambia, hebu piga magoti nikuombe. Ile kupiga magoti namwekea mikono ndo naanza kuona, naanza kuambiwa kwamba alipanga avune mpunga na mahindi awawekee watoto wake chakula ili akifa wasipate shida. Kwa hiyo nikaanza kusema vile, akalipuka mapepo. Na nilipoanza tu kuongea naona Mungu ananishuhudia umepanga hivi na hivi, akalipuka mapepo. Siri yao imeshawekwa wazi. Nikaanza kukemea yale mapepo, akafunguliwa. Watoto wanashangaa, mtoto kingine ni kidogo kabisa. Ninapokemea vile kinalia. Basi nikamuuliza hapo mapepo nani, Mungu ameniambia hivi na hivi. Akasema ni kweli kabisa mtumishi. Mimi hapa katikati nimekata tamaa kuishi na huyu mwanaume. Naona kama hakuna lamana tunafanya, lakini eti hamna lamana, wanakula, watoto wanasoma, nyumba wanayo, hamna lamana hapa. Wewe wenzako wanalala mabandani, wewe una nyumba unasema hamna lamana unafanya. Haya, ananiambia nilipanga nivune mpunga na haya mahindi niwawekee wanangu chakula alafu nijiue. Nikasema mimi niliona mwanzo na nilipotamka tu kalipuka mapepo. Akasema kweli nilisikia neno la kwanza mwishoni kilichoendelea sasa. Niambie mapepo hapa yameongea vitu vingi. Yanasema wamemfunga hata mume wako alikuwa apande cheo kazini, hapandi cheo miaka mingi yuko pale. Wamefunga, wamezuia. Anasema ni kweli mwanzo mume wangu alikuwa anatumwa sana safari za wapi wapi mikoa ya mbalimbali. Saa hizi hakuna kokote. Tumeshuka kweli kiuchumi.
Kwa mimi na mimi ndo nilikuwa nimepanga. Ni kweli, anasema mchungaji, ni kweli kabisa nimepanga hivyo, nikivuna mpunga na mahindi niwawekee wanangu chakula nijue. Niambia ukua wewe, zilikuwa roho tayari zinasema na wewe. Kwa hiyo nikafukuza yale mapepo, nikamwombea kwa ajili ya kazi ya mume wake. Mwaka ule ule mume wake kule akapandishwa kazi, akapandishwa cheo kazini. Safari zile za kutoka toka zikarudi, wakahamishwa kule mkoani, wakapelekwa mkoa mwingine ambao ni mzuri zaidi kuliko ule waliokuwa wanakaa. Maisha yao yamebadilika kwa kiwango kikubwa. Lakini chanzo aliweka CD ikashusha uwepo wa Mungu. Mungu akaanza kunisemesha. Unaona eh? Zingeendelea Bongo Flava, uwepo wa Mungu usingeshuka, mimi nisingetafakari. Bwana asifiwe sana. Kulitafakari neno. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuweka phone masikioni, kuna nyimbo nzuri za kuabudu zinaimba zikakutoa machozi. Kwa nini? Unakuwa una utafakari uzuri wa Mungu. Kwenye hali ile rahisi Mungu kukuambia kitu. Bwana asifiwe sana. Ni rahisi sana Mungu kwenye uwepo wake kuongea na wewe. Lakini anapiga yale manyimbo ya pam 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 pam, huwezi kumsikia Mungu. Kwa hiyo hata nyumbani mwako tamani sana kulitafakari neno. Ulitafakari kwa akili zako. Mungu amekubariki kwa kisabuufa, kipige nyimbo zinazomtafakari Bwana. Mungu amekubariki na ka TV, ziimbe nyimbo au weka channel zinazoongea habari za katika maneno yanayoongelewa. Kuna wahubiri watapita wajanja wajanja, atapita mmoja mtumishi wa kweli wa Mungu ataongea na wewe kabisa. Maana saa hizi wahuni wengi wameingia kwenye injili. Atapita mwingine atakutisha tisha hapo, ninaona kwenye kona, ninaona kwenye kifua. Huyo wewe mfungie masikio. Atapita mmoja wa kweli ataongea na moyo wako. Utasema kabisa huyu ameongea na moyo wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kweli huyo mama ilitokea, nilimwombea na maisha yao yalibadilika. Maanake ulikuwa ni mpango wa adui. Aliona nafasi ya mume wake kazini, aliona nafasi yake mama nyumbani. Kuharibu ile mpango wa Mungu ni muwe. Ni muweje? Ingiza roho zimtafakarishe vibaya. Wewe kwa ziki gani unataka kujua? Una ziki wewe? Nakaa kwako. Una ziki gani? Si kibinadamu. Bwana asifiwe sana. Kibinadamu unaweza kupita mahala pagumu kama Mungu yuko ndani, unacheka tu. Ni raha tu. Bwana asifiwe sana. Kama una Mungu, yani unaweza ukawa unakula vizuri na bado unajiona mimi haya si maisha yangu. Haya mimi si maisha yangu. Unataka maisha gani? Ulale hewani? Kwa sababu unakuta una godoro, una kitanda, unakula vizuri, una nyumba, bado unalalamika si maisha yangu. Ulale hapa basi ndio maisha yako. Yaani Mungu Bwana wakati mwingine anaturehemu tu. Wewe ukikuta watu wanapita. Nenda kijiji kimoja kufanya huduma, mtumishi wa kule, yaani shati hili huku limechanika, lakini kalichomekea, kafunga na tai yake na yuko kwenye huduma. Alafu nikajiuliza, yani mimi pale kwenye mabati yangu ni tajiri kabisa. Kama huyu mpaka mabati hamna na namtumikia Mungu. Unajifunza, unajua mahala pengine panakufundisha. Unatoka kule unasema mimi pale kwenye mabati ni tajiri. Mwenzako katika hali hii hajawahi kuacha kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Anatufundisha, yani kuna vitu vingine vinakufundisha uzidi kumtumikia Mungu. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kulaumu Mungu, mimi nafanya kazi yako, umeniacha kwenye mabati humu. Kuna mwenzako anatumika kweli kweli na hata haya mabati yako. Na hajawahi kunung'unika. Ameridhika, ameweka na tai yake, lakini shati mgongoni limepasuka. Mungu akwambia jifunze kwa huyo. Wewe sasa unaona nimekuacha, haya huyo naye atasimama. Bwana asifiwe sana. Neno linazungumza, linakufanya ubaki imara. Tutaendelea na hili somo. Tumeishia Waebrania, si ndio? Hiyo Waebrania unasoma mpaka mstari wa 12, unaweza kusoma.
Unaweza kusoma mpaka wa 13, wa 12 na wa 13. Kesho tutaendelea na somo hilo hilo. Tuko kwenye pointi ya kwanza, tafakari neno. Tutaona zingine huko mbele. Simama kwa miguu yako. Kumbukeni Ijumaa tuna mkesha wa pamoja Kiwalani saa 3 kamili, gari itakuwepo hapa saa 4 kamili tutaondoka. Kwa hiyo usipange kukosa. Tunajua sisi Washilo tumezoea kukesha. Ndio maana wenzetu wanaona kama tunajikusanya siku hiyo, kumbe sisi hata ukija hapa Ijumaa ni rundo. Wanasema wanakesha hapa, wanakuja kwa wingi, wanahamasishana. Hapana. Sisi kuja Ijumaa hapa ni rundo. Kwa hiyo Ijumaa hii tujitokeze kwa wingi twende tukakeshe Ijumaa.